Jambo mtazamaji mpendwa wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, karibu sana katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Shirika la Nyumba la Taifa linakualika katika kipindi cha leo, ambapo leo studioni tunaye mgeni kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ndugu Denis Massami, ambaye yeye ni mkuu wa kitengo cha kodi Wizara ya Ardhi. Ana mengi ya kutueleza, lakini kubwa hasa ni ulipaji wa kodi ya pango la ardhi kwa njia ya kielektronic kama inavyojulikana kwa GEPG. Mimi ninayekualika katika kipindi cha leo, jina langu naitwa Domina Rwemanyila. Karibu tuwe sote. Ndugu Dennis, karibu sana katika kipindi chetu.
Nakushukuru sana.
Karibu sana.
Asante.
Na kwa kuanza, ungeanza kwa kumwambia mtazamaji, tunapozungumzia ulipaji wa kodi ya pango la ardhi kwa njia ya kielektronic tunazungumzia nini ama nini ambacho kinafanyika?
Nashukuru kwa kunikaribisha, lakini pili naomba niseme nini maana ya kodi ya pango la ardhi. Kodi ya pango la ardhi ni tozo ambayo mmiliki wa kipande cha ardhi kilichopimwa au shamba anawajibika kulipa. Yale malipo yanatokana na umiliki wa kipande kile cha shamba au kipande cha ardhi kilichopimwa. Dhana hii inatokana na sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999. Katika sheria hiyo, kila mmiliki wa kipande cha ardhi kilichopimwa na kupanga au shamba lililopimwa na kupanga anatakiwa kulipa kodi ya pango la ardhi. Kwa nini ni pango la ardhi? Dhana hii inajitokeza dhahiri katika sheria hii ya ardhi. Ardhi yote ni mali ya umma. Kwa kila mmiliki wa kipande cha ardhi ni mpangaji kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ardhi yote iko chini ya Mheshimiwa Rais ambaye ndiye amepewa dhamana ya usimamizi kwa niaba ya wananchi wote. Kwa sisi wote ambao tunapata haki ya kutumia ardhi, kimsingi sisi ni wapangaji. Kwa hiyo ukipewa pango ni sharti ulipie kodi ya pango la ardhi. Kwa hiyo hiyo ndiyo dhana kamili ya ulipaji wa kodi ya pango la ardhi inapojitokeza.
Baada ya kutueleza kuhusiana na ulipaji wa kodi ya pango la ardhi ama nini ambacho mtu anapaswa kulipa ama kufanya kwa hilo ambalo umetueleza, lakini hebu tueleze tofauti iliyopo kati ya kodi ya pango la ardhi na kodi ya majengo. Mara nyingi tumekuwa tukisikia wito ukitolewa katika vyombo mbalimbali vya habari kwamba wananchi sasa mjitokeze kwenda kulipa kodi ya pango la ardhi na kodi ya majengo. Hapa kuna tofauti.
Ni kweli kwamba ipo tofauti kati ya kodi ya pango la ardhi na kodi ya majengo. Tofauti ya kwanza inajitokeza kwa mujibu wa sheria. Kwanza, kodi ya pango la ardhi ni kodi inayosimamiwa chini ya sheria ya ardhi ya mwaka 1999, sheria namba 4. Lakini kodi ya majengo iko chini ya sheria mbalimbali ikiwemo sheria ya fedha. Lakini pia hata wasimamizi wa kodi hizi ni mamlaka tofauti. Kwa mfano, kodi ya pango la ardhi inasimamiwa na Wizara ya Ardhi kwa kushirikiana na halmashauri zote nchini. Lakini kodi ya majengo inasimamiwa na mamlaka ya mapato TRA hapa nchini. Lakini tofauti kubwa ya kimantiki ni kwamba kodi ya pango la ardhi ni kodi inayolipwa katika kipande cha ardhi au shamba, iwe limeendelezwa au halijaendelezwa. Kwa hiyo ni kodi inayotokana na dhana ya upangaji wa ardhi, kwamba vipande vyote viko chini ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kila mmoja mwananchi aliyepata fursa ya kumiliki kipande cha ardhi au kuitumia ile ardhi ni mpangaji, kwa hiyo anatakiwa kulipa. Lakini kodi ya majengo inatokana na dhana ya uendelezaji katika ardhi. Ni kodi ya majengo. Kodi hii inalipwa kwenye majengo yaliyoendelezwa juu ya ardhi. Kwa hiyo ni kodi ya jengo. Hii inatokana ni kwamba ni yale maeneo au ni yale majengo ambayo sasa yameendelezwa katika kiwango ambacho kinafaa kutumiwa. Sio kila jengo linalipiwa kodi ya majengo. Ni yale majengo ambayo yamekamilika na yanatumika au yanatarajiwa kutumika. Hao ndio wanalipa kodi ya majengo. Kwa hiyo hizi ni kodi mbili tofauti.
Unasema majengo ambayo yaliyokamilika, labda ungetutolea mfano ili aweze kutambua na kufahamu zaidi kwa yule ambaye hakubahatika kuyafahamu haya.
Kwa mfano, yako majengo ambayo bado ujenzi unaendelea. Kimsingi hilo sio jengo ambalo limekamilika na halitumiki. Lakini majengo ambayo ni ya kudumu na yana sifa za kulipia kodi ya pango la ardhi, kodi ya majengo, na maanisha ni kwamba lazima jengo hilo liwe katika hadhi ya kutumika au liwe limekamilika. Lakini kwa mfano, yako majengo ambayo labda yamejengwa kwa Kwa mfano yamejengwa katika kwa material ambayo sio ya kudumu. Kwa mfano ukiweka mahema, ukiweka vitu ambavyo vimejengwa ambavyo sio vya kudumu, kwa kweli hivyo havikidhi ile dhana ya kudaiwa au kutozwa kodi ya majengo. Kwa hiyo majengo lazima liwe jengo ambalo lina sifa ya jengo kwamba ni jengo la kudumu, lina miundombinu kama sifa ya nyumba ambayo ni nyumba bora.
Sanjari na hilo, jengo la kudumu ambalo lipo limejengwa na limekamilika, lakini kwa takribani siku kadhaa ama miaka kadhaa hakuna mtu anayeishi ndani ya jengo hili.
Na
Hapa malipo yanakuwaje?
kama jengo hilo limekamilika na hizo sababu za kutoishi mle zile sio sababu ya kutolipa. Yale ni jengo ambalo linakidhi hadhi ya kuishi ndani mtu. Kwa hiyo kila nyumba ya namna hiyo itatakiwa kulipiwa kodi ya majengo, kwa sababu tayari mmiliki wa kipande au mmiliki wa jengo hilo angeweza aidha yeye kuishi au kupangisha au likaweza kutumika. Kwa hiyo lazima liwe limefikia vigezo fulani ambavyo kimsingi watu wa TRA wanaweza kuelezea kwa undani zaidi, lakini ukweli ni kwamba lazima liwe jengo ambalo lina sifa za kudaiwa kodi ya majengo.
Hizo ndizo tofauti kati ya kodi ya ardhi, kodi ya pango ya ardhi na kodi ya majengo. Na sasa basi tuje katika kuzungumzia mfumo mzima ambao umeanzishwa hivi karibuni wa kielektroniki kuhusiana na ulipaji wa kodi ya pango la ardhi kwa njia ya kielektroniki, lakini kwa kifupi inajulikana kama GEPG, yaani Government Electronic Payment Gateway.
Kwa Wizara ya Ardhi ni miongoni mwa wizara ambazo zimepata fursa za kuunganishwa katika mfumo mpya wa ulipaji au wa kielektroniki. Sasa mfumo huu unazo faida nyingi. Kwamba huu ni mfumo unaowezesha kukadiria na unawezesha kulipia kodi ya pango la ardhi. Kwa hiyo huu ni mfumo mpya ambao tumeanza nao tangu Julai mosi, na wizara sasa inaanza kuona manufaa na faida za mfumo mpya wa kielektroniki tofauti na ilivyokuwa awali.
Tueleze tofauti ilivyokuwa awali na mpaka sasa wizara inajivunia kuwa na mfumo huu wa kielektroniki katika ulipaji wa pango la ardhi.
Kwa tofauti kubwa ya kuwa na mfumo wa kielektroniki, yani GPG. Baada ya matumizi ya mfumo wa GPG, ziko taratibu nyingi ambazo sasa zimeepukia. Kwa mfano, mwananchi alikuwa analazimika kufika katika vituo vyetu kufanya makadirio ya ulipaji wa kodi ya pango la ardhi, kufanya assessment kwamba mimi na kiwanja namba 5 block C Tegeta, nahitaji kujua nadaiwa kiasi gani. Kwa hiyo zamani alilazimika kwenda aidha wizarani au katika halmashauri yoyote nchini kwanza kupata makadirio. Lakini sasa hivi kwa kutumia mfumo huu wa GPG, mwananchi anaweza kufanya makadirio akiwa nyumbani, hata usiku, mchana, muda wowote, hata akiwa kitandani, na akajua kwamba anadaiwa kiasi gani. Hiyo inapunguza adha ya mwananchi kutoka au kusafiri umbali mrefu kwenda kuitafuta huduma ya makadirio. Lakini faida nyingine ni kwamba mwananchi anaweza pia kulipia kodi hiyo hapo hapo akiwa nyumbani kwake au akiwa sehemu yoyote nchini, na akalipa kodi yake ya pango la ardhi bila kulazimika kufika katika vituo vyetu aidha wizarani au katika halmashauri zozote nchini. Lakini faida nyingine ya tatu ni kwamba anapata pia risiti ya kielektroniki. Halazimiki kufika katika mamlaka husika ili kupata risiti za serikali, stakabadhi ya serikali. Na kwa kweli imepunguza gharama kwa mwananchi, imemrahisishia mwananchi. Sasa ulipaji wa kodi ya pango la ardhi ni rafiki zaidi. Kwa mfano, mmiliki wa kipande cha ardhi alilazimika kutoka katika ofisi yetu moja kufanya makadirio, akaenda benki kulipia, na bado tena alilazimika kurudi katika kituo hicho hicho kuchukua stakabadhi ya serikali. Lakini hivyo vitu vyote anaweza kuvifanya akiwa katika pointi moja au sehemu moja, akafanya makadirio, akalipia na akapata risiti au stakabadhi yake ya serikali akiwa amekaa tu aidha nyumbani au ameenda. Lakini pia bado wizara na halmashauri zote nchini tunawapokea wananchi ambao wanahitaji kufanya makadirio katika vituo vyetu.
Baada ya kutupa hali halisi ya mfumo huu wa kielektroniki jinsi ilivyo, hususani kwa huyu mwananchi ambaye ndio mmemlenga katika suala zima la ulipaji wa kodi ya pango la ardhi, Lakini ninyi kama Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, hususani wewe tunayezungumza nawe ukiwa kama mkuu wa kitengo cha kodi Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, unadhani kwa kutumia mfumo huu mwananchi ambaye mmemkusudia ananufaika vipi ama kumemrahisishiaje yeye katika suala zima la ulipaji kodi kwa kutumia mfumo huu wa kielektroniki?
Ziko njia kama tatu za kutumia mfumo wa GPG, Government Electronic Payment Gateway. Njia ya kwanza ni kwa njia ya tovuti ya wizara www.ardhi.go.tz. Mtumiaji wa mfumo huu akiingiza tovuti hii ataenda katika dirisha au kipande kinachoonyesha kadiria kodi ya kiwanja cha ardhi. Na baadaye atafata maelekezo yote na atapata makadirio yake ya kodi ya pango la ardhi. Lakini njia nyingine ni kutumia menyu kuu ya taifa ambayo ni nyota 152 nyota 00 reli. Kupitia menyu hii pia mwananchi anaweza kufanya makadirio yake ya kiwanja au shamba. Lakini njia nyingine ni njia ya ujumbe mfupi. Ataingia katika sehemu ya kutuma message na ataandika akiwa na namba yake ya hati au akiwa na namba yake ya kulipia inaitwa ID number. Ataingiza 15200. Akituma kwenda namba hiyo pia atapata makadirio yake ya kiwanja. Sasa mfumo huu ni rahisi sana kwa sababu kwanza mwananchi anaweza kutumia kwenda kulipa baada ya kupata yale makadirio. Mfumo utampa namba ya kulipia inaitwa B reference number, control number ya kulipia ambayo itaanza na 99117. Namba hii itamsaidia mwananchi kulipia kodi hizo za ardhi. Kwa hiyo ataenda wapi? Ataweza kwenda kulipia katika tawi lolote la NMB hapa nchini au tawi la CRDB lolote hapa nchini. Lakini pia anaweza kulipa kwa Tigo Pesa, M-Pesa. Kwa hiyo hatalipa kama anavyolipa huduma zingine, kama ambavyo analipa umeme, kama ambavyo analipa maji, kama anavyoweza kulipa huduma zingine zozote kwa kutumia ile control number. Na kwa kutumia hiyo control number hatapata ujumbe mfupi unaomwambia kwa muamala wako umekamilika. Na baada ya pale atapata ujumbe pia mfupi unaoonyesha namba ya risiti, risiti namba na kila kitu. Kwa hiyo atapata stakabadhi ya kielektroniki pale pale baada ya kuwa muamala umekamilika.
Mtazamaji, hizo ni njia tatu ambazo Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imeziweka kwa ajili yako wewe katika suala zima la ulipaji wa kodi ya pango la ardhi kwa mfumo huu wa kielektroniki. Ili tuweze kwenda sanjari na hili alilolisema ndugu Dennis, hebu tuangalie jinsi ambavyo unapaswa kufanya ili uweze kulipia kodi kwa kutumia mfumo huu wa kielektroniki.
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inakuletea utaratibu mpya utakaokurahisishia kujua unadaiwa kiasi gani cha kodi ya pango la ardhi na kulipia kwa kutumia simu yako ya mkononi. Bonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli, kisha chagua namba 4, malipo ya serikali. Chagua namba 2, kukadiria kodi ya kiwanja, kisha chagua 1 kama kiwanja chako kipo Dar es Salaam na 2 kama kiwanja chako kipo mikoa mingine. Kisha weka namba 1 kuweka namba ya hati au namba 2 kuweka ID ya kiwanja. Kisha ingiza namba husika. Subiri ujumbe mfupi wenye namba ya kulipia unaoanzia na 99117 na uinakili. Unaweza kujua unadaiwa kiasi gani kwa njia ya ujumbe mfupi wa maandishi yani SMS. Fungua sehemu ya kuandikia ujumbe mfupi wa maandishi yani SMS, andika neno hati au neno ID ikifuatiwa na namba ya hati au namba ya ID. Kisha andika 1 kwa viwanja vya Dar es Salaam na 2 kwa viwanja vya mikoa mingine. Mfano, kama namba ya hati ni 12345 na ipo Dar es Salaam, utaandika hati 123451, tuma kwenda namba 15200, kisha subiri SMS yenye namba za kulipia inayoanzia na 99117 na uinakili. Unaweza kutembelea tovuti ya wizara www.ardhi.go.tz na bofya menyu ya kadiria kodi ya ardhi na fuata maelekezo.
Na sasa nirejee kwako ndugu Dennis. Tuambie, baada ya kuanzishwa kwa mfumo huu wa ulipaji wa kielektronic, hali ikoje? Sina shaka kwamba baada ya mfumo huu kuwapo kuna mabadiliko ambayo yametokea, ikiwamo labda ukusanyaji mzuri wa ulipaji wa kodi ya pango la ardhi kwa wananchi, ama utofauti wowote ambao umejitokeza matokeo tuliyoyapata baada ya uanzishwaji wa mtandao huu wa kielektroniki.
Kiwango cha makusanyo kimeongezeka, unaweza kusema maradufu. Kwa mfano, katika mwaka wa fedha wa 2016/17 kwa wastani tulikuwa tunakusanya bilioni 6, bilioni 5 mpaka 6 kwa mwezi, lakini sasa tunakusanya bilioni 9 mpaka 9.7 kwa mwezi. Lakini pia indicator nyingine au kiashiria kingine kwamba mfumo huu sasa una matokeo chanya ni kwamba pia idadi ya wananchi ambao wamepanga foleni kusubiria kupata huduma za ulipaji wa kodi ya pango la ardhi imepungua. Ukienda unaweza ukakuta katika dirisha letu la ulipaji wa kodi ya pango la ardhi wananchi ni wachache sana. Ukienda katika dirisha letu la ukadiriaji wananchi ni wachache. Ukienda benki, hasa benki iliyoko katika makao makuu, benki ya NMB, huwezi ukakuta wananchi wengi wamekaa kwenye mistari wakisubiria kupata hiyo huduma. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba wananchi wengi wanatumia mfumo huu wakiwa nje ya jengo na wanazipata hizi huduma wakiwa nje ya jengo letu. Sasa nini ni ishara tosha kwamba wananchi hawana mzunguko mkubwa, lakini mapato yanaongezeka. Kwa hiyo ni dhahiri kwetu kwamba utumiaji wa mfumo huu wa kielektroniki umewasaidia wananchi. Kwanza umewapunguzia hadha ya kufika na kuitafuta huduma ya ulipaji wa kodi ya pango la ardhi, lakini imerahisisha. Kwa mfano, mtu aliyekuwa anatakiwa kulipa shilingi 10,000 lakini anatakiwa asafiri kutoka labda Mbagala aje mpaka wizarani ili aweze kulipia tu shilingi 10,000, anaweza kupoteza hata zaidi ya shilingi 10,000, atakaa kwenye foreni au hata. Kwa hiyo ni usumbufu wa kila aina ambao kwa kweli sasa hivi wananchi wetu hawapati hiyo hadha tena.
Tutaendelea na kipindi chetu, lakini kwanza tupate mapumziko mafupi. Kumbuka kipindi Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa.
Safari City ni mji uliopangwa ndani ya eneo la ekari 559 unaounganishwa na barabara ya kimataifa ya Afrika Mashariki. Upo takriban kilomita 3 kutoka uwanja wa ndege wa Arusha, kilomita 12 kutoka jiji la Arusha na kilomita 50 kutoka uwanja wa ndege wa Kilimanjaro. Safari City Arusha sasa umetimiza mwaka mmoja wenye mafanikio. Karibu uwekeze sasa kwa kununua viwanja kwa ajili ya nyumba za gharama nafuu, viwanja kwa ajili ya makazi ya ghorofa 3 na 4, viwanja kwa ajili ya makazi ya nyumba za mijini, viwanja kwa ajili ya makazi ya ghorofa 1, viwanja kwa ajili ya makazi ya gharama za juu, viwanja kwa ajili ya viwanda vidogo vidogo na viwanja vya biashara na maeneo ya wazi yenye bustani na viwanja vya michezo. Na sasa ni wakati wa ofa maalum. Uwaki ujipatie kiwanja chako kwa kulipia kidogo kidogo ndani ya miaka 3. Ofa hii ipo mpaka kufikia mwezi Disemba mwaka 2017. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba 0687444333 au tembelea tovuti yetu www.thesafaricity au fika ofisi za NHC.
Naam, mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi tunaendelea na kipindi chetu. Kumbuka unaangalia kipindi Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Tungependa kufahamu, na hata mwananchi pia hususan mtazamaji wa kipindi hiki angependa kufahamu, tunaposema kodi ya pango la ardhi ni kwa mijini tu ama hata kwa ndugu zetu walioko huko vijijini?
Katika ardhi ya vijiji, sheria namba 5 ya ardhi ya vijiji inaelezea mamlaka na ya usimamizi wa ardhi hii ni serikali ya kijiji kwa kushirikiana na kamati mbalimbali, lakini mkutano mkuu ndio wenye maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo ardhi ya vijiji, baada ya uandaaji wa mpango wa matumizi bora ya ardhi, ardhi hiyo ina utaratibu wake. Aidha, wanakijiji wanaweza kukubaliana kulipa kiwango fulani cha kodi au kutolipa. Lakini kodi ya pango la ardhi hii inalipwa katika maeneo yote ya miji na majiji nchini. Kwa hiyo ardhi hii kodi hizi zinalipwa katika ardhi ya kawaida. Inawezekana kipande cha ardhi kilichopimwa kikawa kijijini, tayari kipande hicho kimehaulishwa kutoka ardhi ya kijiji kuwa ardhi ya kamishna. Kwa mfano, Shamba moja linaweza kupimwa katika ardhi ya kijiji na likapata hati ya kamishna. Shamba hilo limepata hadhi ya kulipia kodi ya pango la ardhi, lakini kimsingi ardhi au kodi hii ya pango la ardhi inalipiwa katika vipande vilivyopimwa na kumilikishwa chini ya sheria namba 4 ya ardhi ya mwaka 1999.
Kwa kumsaidia huyu mtazamaji ambaye anatuangalia, mwananchi husika ambaye ninyi mnaona kwamba kuleta mfumo huu kunamsaidia kwa namna moja ama nyingine kumpunguzia adha ya kusafiri muda mrefu kuleta kodi yake katika ofisi zenu. Ameshafanya muamala, ameshafanya malipo kupitia simu yake kiganjani, iwe kwa mtandao wa Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money na kadhalika. Muamala umekuja kwamba tayari malipo yamekamilika. Je, mtu huyu baada ya kupata muamala huu anafanya nini?
Baada ya kuwa amepata ujumbe mfupi, ujumbe huo unauisha kumbukumbu zetu kwenye mfumo. Kwa hiyo ukiingia katika mifumo yetu ya ukadiriaji, unagundua Bwana Juma Hamisi kiwanja namba fulani kimeshalipiwa kodi. Kwa hiyo tayari kumbukumbu pale zinauishwa katika mfumo wetu. Lakini pia yeye anapewa ujumbe mfupi ambao unaonyesha namba ya risiti. Kwa hiyo anazo njia mbili za kufanya. Kwa mfano, kama anahitaji kupata nakala ngumu kwa maana ya uthibitisho wa ambao ni nakala ngumu, anaweza kufika katika kituo chochote katika ofisi za ardhi nchini kokote, akiwaonyesha kumbukumbu ya ulipaji wake wa kodi ya pango la ardhi, tunaweza tukamprintia stakabadhi ya serikali. Lakini sio lazima, anaweza pia kunakili tu kumbukumbu ya risiti namba aliyolipia, na hiyo inatosha. Na ndio maana wateja wengi sasa hawalazimiki kuja wizarani, kwa sababu wanapata risiti zao kiganjani, wanapata nakala yao kiganjani, na wengine wana print tu. Wana print baada ya kupata zile message wanaziprint, kwa sababu inaonyesha namba ya risiti uliolipia. Ni mfumo kama ulivyo mfumo mwingine. Na kwa kweli kwa kufanya hivi wananchi wengi wamefurahia mfumo huu na wanaendelea kutumia huduma hii ya ulipaji wa kodi ya pango la ardhi kwa njia ya kielektroniki.
Lakini palipo na mafanikio, palipo na furaha kubwa ambayo hata ninyi mnayo hivi sasa, sina shaka panakuwa na changamoto. Changamoto zipi ambazo mlikabiliana nazo hapo awali wakati wa uanzishwaji wa mfumo huu tangu mwezi Mei mlipoanza?
Wananchi wengi walikuwa wanasita kidogo. Kwanza wanasita kutumia mifumo ya kielektroniki, na ni kitu kipya. Ni dhahiri kila mwananchi angetaka kwanza kupita katika mfumo ule wa zamani aliyouzoea. Lakini kingine pia changamoto, walizoea kupata stakabadhi za serikali ambazo ni nakala ngumu, ni nakala ya njano. Sasa anapokuja katika ofisi zetu tunamwambia sasa hivi huwezi kupata nakala ya risiti au stakabadhi ya serikali, yani ERV ambayo ni ya njano aliyoizoea kwa miaka yote, labda kwa miaka hata 20 au miaka 10 au miaka 50. Kwa kweli ni kitu kipya, lakini taratibu wananchi wanapata elimu na wanajua. Lakini faida kubwa ni kwamba pia miamala hii inakuwa ni salama zaidi kuliko ilivyokuwa awali. Hapo awali wamiliki wengi wa vipande vya ardhi, baadhi ya miamala yao ilikuwa sio sahihi. Kwa mfano, waliwatuma watu kuja kuwalipia kodi ya pango la ardhi, lakini hawakufanya hivyo. Lakini kwa kupitia mfumo huu, kama kweli kiwanja chako kimelipiwa, ukiingia katika mfumo wetu unaweza kuhakiki kwamba Bwana John niliyemtuma ambaye ni kijana wangu au ni mtumishi mwenzangu au ni ndugu yangu amefanya kweli muamala huu na fedha hizi zimefika serikalini. Unaweza kufanya uthibitisho. Kwa hiyo malipo ya serikali yamekuwa salama, lakini pia ni salama kwa watumiaji wa mfumo wa GPG na wananchi kwa ujumla.
Na huu uthibitisho ambao mwananchi anaufanya ni anatumia njia zile zile tatu ambazo umetueleza.
Ndio, kwa mfano anachoweza kufanya baada ya kuwa amekamilisha muamala huu, anaweza kukadiria upya kuona kama kweli bado anadaiwa. Wakati anafanya makadirio, atabaini kwamba kiwanja hicho, ataambiwa kiwanja hiki kimeshalipiwa na hakuna deni kwa mwaka wa fedha 2017-18. Kwa hiyo ni rahisi kuthibitisha kuliko ilivyokuwa awali. Kama umemtuma mtu amekuja amelipia au hakulipia, akikwambia ameshalipia, itabidi wewe ubaki kumwamini yeye tu, hauwezi kufanya uthibitisho unless otherwise, au labda uchukue jukumu la kufika katika ofisi zetu na kuanza kufanya uthibitisho. Mambo yamekuwa rahisi na rafiki zaidi.
Mambo yamekuwa rahisi na rafiki zaidi kwa kutumia teknolojia hii ya mtandao wa elektroniki katika ulipaji wa kodi ya pango la ardhi kama ambavyo umeanzishwa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na ndugu yetu Denis kama ambavyo ametueleza kupitia kipindi hiki. Lakini kabla sijaagana nawe, wito gani unaotoa kwa wananchi?
Wito wetu kwa wananchi, sisi kama Wizara ya Ardhi na serikali kwa ujumla, kwanza tunawakumbusha wananchi kulipia kodi ya pango la ardhi kwa wakati. Kodi hizi zinalipwa kuanzia Julai mosi mpaka Desemba bila tozo. Baada ya hapo, sheria ya ardhi namba 4 inamtaka kila mmiliki wa kipande cha ardhi kulipa kodi hizo akiwa na tozo ya 1%. Kwa hiyo hakuna sababu ya kupata adhabu katika kipindi. Kwanza una mfumo ambao ni rahisi, unaweza kulipa ukiwa nyumbani, ukiwa sehemu. Hakuna tena changamoto ya ulipaji wa kodi ya pango la ardhi. Lakini cha pili ni kwamba wizara tunaendelea kuchukua hatua kwa wamiliki waliokaidi kulipa kodi hizi za pango la ardhi kwa wakati. Hatua ya kwanza tunayoifanya ni kuwafikisha mahakamani, kukamata mali na kuuza viwanja au mali ili kufidia kodi ya pango la ardhi kwa wamiliki ambao wamekuwa wamekaidi kwa makusudi kutolipa kodi hizi za pango la ardhi ili kuhakikisha kwamba fedha zinazokusanywa ziendelee kutoa huduma. Ni dhahiri hata utengenezaji wa mfumo wa kielektroniki ambao wananchi wote sasa wanafaidi ni kutokana na ulipaji wa kodi za pango la ardhi au kodi zingine ambazo zinakusanywa na serikali.
Mwananchi, ya nini yote haya ya kukute mpaka kufikishana mahakamani na hata kutaifishiwa kwa kiwanja chako? Hayo yaepuke, kwa sababu sasa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imeanzisha mfumo mpya wa ulipaji wa kielektronic GPG unaojulikana kama Government Electronic Payment Gateway. Na kufikia hapa ndio tumefika tamati ya kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo. Kumbuka kipindi hiki kinaandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Leo tulikuwa naye ndugu Denis Massami, mkuu wa kitengo cha kodi, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, mimi ninayekuaga kwa niaba yao, jina langu naitwa Domina Rwemanyila. Asante, lakini kumbuka, maisha ni nyumba.
Kwa maoni au ushauri kuhusiana na kipindi Maisha ni Nyumba, wasiliana na Shirika la Nyumba la Taifa kwa anwani ifuatayo. Safari City ni mji uliopangwa ndani ya eneo la ekari 559 unaounganishwa na barabara ya kimataifa ya Afrika Mashariki. Upo takriban kilomita 3 kutoka uwanja wa ndege wa Arusha, kilomita 12 kutoka jiji la Arusha na kilomita 50 kutoka uwanja wa ndege wa Kilimanjaro. Safari City Arusha sasa umetimiza mwaka mmoja wenye mafanikio. Karibu uwekeze sasa kwa kununua viwanja kwa ajili ya nyumba za gharama nafuu, viwanja kwa ajili ya makazi ya ghorofa 3 na 4, viwanja kwa ajili ya makazi ya nyumba za mijini, viwanja kwa ajili ya makazi ya ghorofa 1, viwanja kwa ajili ya makazi ya gharama za juu, viwanja kwa ajili ya viwanda vidogo vidogo na viwanja vya biashara na maeneo ya wazi yenye bustani na viwanja vya michezo. Na sasa ni wakati wa ofa maalum. Uwaki kujipatie kiwanja chako kwa kulipia kidogo kidogo ndani ya miaka 3. Ofa hii ipo mpaka kufikia mwezi Disemba mwaka 2017. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba 0687444333 au tembelea tovuti yetu www.thesafaricity au fika ofisi za NHC.